Inaitwa Statement kutoka kwa YL Young Lunya Man. Inatosha au tuongeza nyingine? Anasema ni bora wa muda wote and he's there, na kaibeba Tanzania mabegani. Tunataja ama tunamtaja kama miongoni mwa rappers ambao wanajihusisha na brand kubwa kama Hennessy, na ndio maana tumemuona pia kwenye project kubwa ama miradi mikubwa kama vile Hennessy Cypher na vitu kama hizo. Tuachane tu na major labels ambazo tayari kesha saini nazo contract, lakini namna juu tu jinsi ambavyo kijana anajipeleka mwenyewe uko mjini na duniani imekuwa ni dope kinoma noma. I mean, statement ndo hiyo, na ukisikiliza statement ni wazi pia anaweka statement juu ya kile ambacho amekuwa kikifanya kwenye map ya muziki ama kwenye game ya muziki wa hip hop duniani. Wanasema kila binadamu ana namna fulani ya kujitafuta na kujipata. Kulainisha na kutengeneza na kuongeza namba nyingine ya mashabiki ni jambo ambalo kila msanii anakuwepo nalo. Tumeona watu kibao wameshift kutoka kwenye vitu ambavyo walikuwa wanavifanya na kufanya vitu vingine kama mbadala na kwa ajili ya kuongeza pia mashabiki wengine, na imekuwa dope kinoma noma. Conboi tumemuona pia kwenye dude lake na Marioo, by the way, ni kama kaongeza namba nyingine pia ya mashabiki. Zamani ilikuwa inaonekana kama muziki wa hip hop ni muziki fulani hivi wa wagumu na vitu kama hizo, kwamba PC haziwezi kusikiliza ama haziwezi kuroll na muziki wa rap, lakini sasa hivi tunazungumza tofauti. Pisi zenyewe pia zinaelewa baadhi ya ngoma za watu wakali kwenye game kama YL, jinsi ambavyo amesababisha na imekuwa noma kabisa. Statement ya Chimbo la Vibes ni kwamba huwa ni Monday to Friday. Nisikilize tena, statement bado inaendelea na iko na maelezo ya kutosha kabisa. Ni saa 8 mpaka saa 11 kamili za jioni.